Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib. أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة العربية مع خلال هذه القناة المشهورة. كما هي العادة كل السبت والأحد نأتي هنا في المركز تعلما بها، لكن اليوم إن شاء الله معنا عادة معينة قبل الدرس. نفتتح درسنا بالحوار إما بالتعرف، لكن اليوم إن شاء الله لن نتحاور ولن نقوم بالتعرف لأسباب ما. إذن سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي المألوفة أي المعهودة أي المعتادة نكرر معا ثم نعود ثانية للشرح. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، الأفعال في الدورة التاسعة. الأفعال في الدورة التاسعة. تنافس، تنافس، قشر، قشر، تسلق، تسلق، ابتهج، ابتهج، فقد، فقد، نظف، نظف، حمل، حمل، طلب من، طلب من، كسر، كسر، سبح، سبح، حصل، حصل، أراد، أراد، كان، كان، اختفى، اختفى، سعى، سعى. طيب، درسنا لهذا اليوم أعزائي الطلاب، kwa darasa yetu ya leo hii insha Allah, ma zilna ba'du, bado tupo fi amaliyati dirasati ay at-taallum baadhi al-af'ali al-hamma, ay bado tupo kujifunza vitendo au tuko katika zoezi la kujifunza vitendo muhimu katika lugha ya Kiarabu. Na al-yawm inshallah maana dauratu tasia, tuna mzunguko wa 9 kama sikosei. Tumeshapita mzunguko tangu mzunguko wa kwanza huko, tumejifunza fi'lu au af'alu, vitendo. Kwa Kiswahili ndio tunaita vitenzi vingi kabisa, kwa sababu katika lugha yoyote lazima kujua vitendo kitu muhimu sana, na namna ya tasrif, kuvibadilisha tayari hapo vile vitendo kutoka mudhari, amr na hata hali nyinginezo ambazo zinatumika katika tasrif, kuswarifu, kuvibadilisha. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna vitendo 15 tu insha Allah, vichache, ingawa katika ilmu hakuna kichache. Kwa katika vitendo hivi insha Allah tutajifunza, penda ikawa baadhi yetu tunavifahamu maana zake, inawezekana ikawa ni vyote, baadhi ya wengine pengine ni baadhi, na insha Allah tutapata faida kwa pamoja. Tayib, kullukum tanafasa. Tayib, maana fi'lu, tuna kitendo tanafasa, ladaina fi'lu, tunacho kitendo tanafasa. Tanafasa maanake wameshindana. Tanafasa wamefanya nini? Wameshindana katika aidha mashindano ya jambo fulani, pengine mashindano ya Qur'ani labda, au mashindano ya uhifadhi, yani hifdhi ya hadithi labda, au katika jambo fulani. Tanafasa, fi'lu kushindana zipo nyingi. Inawezekana pia ipo fi'lu tasabaqa, wameshindana, tukapata neno musabaqa tu mashindano, ambayo ni masdar. Tanafasa. Sasa kama tunataka kuiswarifu kuipeleka mudhari fi'lu tanafasa, basi kwa vile hii fi'lu ni mazidi, imeongeza harfu, asili ilikuwa fi'lu nafasa. Tanafasa maana yake iko uzani wa tafaala, si ndio? Sasa kama ni tafaala katika kuipata mudhari yake na hatimaye vitu vingine vinginevyo masdari pengine, basi uweze kusarifu huu uzani. Kwa sababu hii ndo njia rahisi kabisa ya fi'lu ambazo mazide zimeongezwa. Kwa hiyo kama tafaala wamefanyiana, Mudhari'u yake yatafaalu. Yani hii ndo njia rahisi ya ili fi'lu zisikupe tabu katika maswali ya kuswarifu. Fi'lu ambazo zimeongezeka harfu zina mizani zake maalum, vipimo vinaitwa. Sasa ukishapata kile kipimo, fi'lu itakayopita mapito kama hayo ndio utapata kuswarifu. Kwa sababu bila kujua kipimo unaweza ukawa na fi'lu nyingi lakini bado zikawa zinakupa tabu katika kuswarifu, kwa sababu utakuwa ile mihimili zile nguzo hasa inakuwa ndo tatizo huzifahamu. Kwa tafaala, ina maana fi'lu ambazo zitapita kwenye uzani huu zipo nyingi sana. Inawezekana ikatahasada, wamehusudiana; tasahara, wamefanyana uchawi; tanakaha, wameoana; pengine takhasama, wamegombana; tashajara, wamekuwa na ugovi. Kwa ina maana filu kama hizo zikipita kwenye uzani wa tafaala, sasa huu uzani huu ndio ambao utakuwa kama ndio nahoza wa kutuongoza kuswarifu filu zitakayopita kuipata tanafasa. Kwa tafaala wamefanyiana, yatafaalu wanafanyiana, hii ndo mudhari, si ndio? Sasa filu amri tafaal, tafaal fanyiana nini? Jafahamiana hapo eh? Tafaal fanyiana nini? Hiyo ndo filu amri eh? Tayari hapo eh? Masdari yake tafaulun, kufanyiana. Tayari tafaulun. Sasa masdari huku mwisho kuwa tafaulan, asli ya masdari hunasibishwa, lakini katika utaalamu wa swarfu midamu hatuitumii katika sheria za kinahau, hata ukiweka tafaulu, kwa sababu mabadiliko ya humu kuwa tafaula yanategemea na mtiririko wa sentence, ile siyaqul kalam, mtiririko wa sentence ulivyo wa maneno. Kwa hiyo kwa hapa, kwa vile haijafanyishwa kazi kinahau, hakuna sababu hapa ya kufanywa kunasibishwa, hata ukiacha vitafaulun, hii bado itabakia kuwa ni masdar. Sasa maswali ya kuwa tafaula, kwa sawezekana wengine wakajiuliza kwa nini tuseme tafaula? Ndiyo, hatusemi hivyo kwa sababu hapa bado haijafanyishwa kazi kinahau, tayari ipo tu kama ni jina la kawaida, lakini tukiitungia sentence ikiwa katika mtiririko wa sentence, asili ya masdari katika nahau kuna mlango sasa unaitwa babul masdar, ima ndo mafaulu mutlaq, mafaulu ule wa direct wa moja kwa moja ambaye anatumia masdar, inakuwa kwa kule. Sasa kwa mfano unaweza ukasema tu, kwa mfano hata ukitunga sentence jalasa Muhammadu julusan, kwa hapa ni haki kusema julusan kwa sababu tayari imeshakaa katika mtiririko wa sentence inasilishwe. Lakini kwa ikiwa tu asili kama unatafuta masdari julusun, basi hata kama itakuwa ina dhumma, kwa sababu hapa ndio asili bado haijafanyishwa kazi. Tayeb. Kwa tumeona tuzani wa tafaala yatafaalu, wanafanyiana. Tafaal fanyiana nini? Tafaulun kufanyiana. Sawa hapo eh? Tayeb. Kwa hebu tuende pamoja kwenye filu tanafasa. Semeni tanafasa, wameshindana. Yatanafasu, wanashindana. Tanafusun, kushindana. Ehe, tayari. Na unaweza kuipata mwenye kushindana na mwenye kushindwa, labda zote zipo kwa somesha katika ismul fa'il na ismul maf'ul, lakini kwanza tuko asli ya kuangalia kitendo mpaka kufika masdari zaidi. Taib, kullukum qashara. Qashara maana yake amemenya, kama chungwa labda, ndo filu qashara. Qashara amemenya. Tafahamiana, hii ni thulathi, filu yenye harfu tatu asli yenyewe tayari hapo eh? Na katika filu ambazo mara nyingine inakuwa mudhari zake zinakuwa zina shida shida kiasi fulani, filu ambazo zina harfu tatu, kwa sababu ndiyo asli ya filu katika lugha ya Kiarabu. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hakuna filu yenye harfu mbili. Hata kama utaiona filu habba, hakuna filu yenye harfu mbili katika lugha ya Kiarabu, kitenzi kinacho harfu mbili, isipokuwa habba kitaalamu hii hapa kwenye shada pana mbili, kwa mbili haza hapa na hii he inakuwa tatu, kwa sababu hii asili hii inaitwa filu mudhaaf, filu iliyozidishwa. Asili ilikuwa hizi be mbili, hababa, asili ilikuwa hivi hababa. Sasa hata kama utaileta katika mizanu sarfi, kipimo cha kiswarfa, hii habba sasa na kusema faala tu, tutafahamia hapo ukitafuta mizanu sarfi. Au filu kama hizi mudhaafu zinaitwa zilizoongezwa. Pengine filu lalla, zipo nyingi. Lalla amepotea, filu lalla asili ilikuwa la la la, hizi lam zilikuwa mbili, tufahamiana. Au filu daqa, amegonga, daqa asili daqaqa inakuwa hizi mbili. Ranna, kimeilia kitu kama simu, ile sauti Ranana, asili zilikuwa hivyo eh? Tayib. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu hakuna fiilu au kitenzi chenye harfu mbili ila tatu. Kwa hiyo fiilu qashara amemenya, mudhari yake yaqshiru. Nini? Yaqshiru, anamenya. Yaqshiru ndio fiilu mudhari yake. Qashara, amemenya. Mfano unataka kusema qashartul burtuqala, nimemenya chungwa. Tufahamiana hapo eh? Asili ya fiilu qashara ni kuondosha kitu chenye maganda, mfano chungwa au kitu chochote kile ambacho unakiondosha maganda yake, tunaitumia fiilu qashara. Yaqshiru, anamenya. Amri yake nini? Iqshir, menya. Iqshir, menya. Masdari yake kwa vile hii ni fiilu mutaaddi, qashrun, kumenya. Tayari, kwa sababu masdari yake fa'lun, akala aklun, fataha fathun, iqshir. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum tasallaqa. Tasallaqa, amepanda mti. Ile kukwea mti juu sasa, sio kupanda kwamba kuotesha ardhini. Mfano wewe mtu, kuna mtu anapanda mnazi juu ile akaangushe nazi, kile kitendo cha kupanda ndio kinaita tasallaqa. Amekwea, amepanda mti juu, hasa kupanda ile, kwa maana unaenda kuangusha kama mpapai, unapanda ule mpapai wenyewe ndio inaitwa fi'lu tasallaqa. Kwa ukitaka kusema labda pengine unataka kuuliza labda nani anaweza kupanda mnazi, mfano kukwea, yani kwa maana man yastati'u, man nani, man yastati'u at-tasalluq, nani anaweza kupanda mnazi juu ili akaangushe nazi pengine. Man yastati'u at-tasalluq? La ahada, hapana yoyote. Ana astati', mimi naweza. Tayib, tasallaqa, uzani huu wa tafaala, si ndio? Ehe, uzani wa nini hiyo? Tafaala. Aya, kwanza swarifuni fi'lu tafaala. Ukishapata uzani huu, kwa sababu fi'lu zitakazopita hapo ni nyingi tu, sasa panakupa ile nguzo ambazo hazitokupa shida katika tafaala. Mudhari yake nini? Yatafaalu. Mudhari yake yatafaalu. Ehe, amri yake tafaal, si ndio? Tafaal, masdari yake tafaulun, tafaulun. Tayib. Kwa hiyo fi'lu tasallaqa, amepanda mti juu kule kukwea, mfano labda mnazi kama tulivyosema. Yatasallaqu, mfano unataka kusema yatasallaqu Muhammadu shajarata annarajil, Muhammadi anakwea mnazi, anapanda juu kabisa. Tayari hapo eh? Man yatasallaqu shajarata albabai, nani anapanda mpapai hapa juu? Tafaal au tasallaqa yatasallaqu, tasallaq tasalluqun, kupanda juu kule. Tayib, kullukum ibtahaja. Ibtahaja uzani wa filu iftaala. Ibtahaja amefurahi, amekuwa na furaha, ne ndio filu ibtahaja. Filu ibtahaja, amekuwa na furaha, bahja. Na neno inaitwa bahjatun wasurur. Kwa ibtahaja uzani wa iftaala. Katika filu rahisi kuzifahamu mudhari zake, filu ambazo zimeongezwa herufi mazide, kwa sababu filu tumesema kuna aina mbili, kuna filu mujarrad. Filu mujarrad ay alfi'lu huwa alfi'lu alladhi kana jami'u au huwa alladhi kanat jami'u hurufihi asliya, ni ile filu ambayo filu mujarrad herufi zake zote ni za asili, ai la ziyada fi, haina kuongezwa ndani yake. Lakini filu mazidi, na ndo asili ya filu kuwa mazidi nini mujarrad. Lakini filu mazidi ni ile ambayo zida fihi, ai fi hahrufihi, imeongezwa katika herufi zake harfun fa akthar, harfu moja inawezekana na zaidi. Na mwisho filu unaongezwa herufi tatu, hakuna zaidi ya nne tena katika harfu. Na kuna njia mbili ya kuongeza filu herufi moja au mbili au thalathatu ahruf, na kutakuwa kuna mizani maalum za kiswarfa. Tumewahi kuyapitia hapo katika darasa za swarfa inshallah, na yatakuja zaidi na zaidi inshallah. Kwa ibtahaja iftaala, uzani wake iftaala, mudhari yake nini? Yaftailu. Tunasarifu uzani kwa sababu hapa nataka kitu ukamate cha urahisi kutambua. Fiili ikipita mapito haya ina uzani wake, kwa ina maana iftaala yaftailu, Amri yake iftail, masdari iftialu, masdari nini? Iftialu. Kwa hiyo tayib, kwa vile ibtahaja amekuwa na furaha, yabtahiju anakuwa na furaha, ibtahij kuwa na furaha, ibtihajun furaha zenyewe tayari hapo. Na kama ni mtu mubtahijun, ismul failu inakuja tayari, rahisi tu. Kwa hiyo kullukum faqada, faqada amepoteza kitu, ndo faqada. Kwa mfano umepoteza pesa, umepoteza kitabu, umepoteza ufunguo, ndo filo faqada. Tayari hapo eh? Faqada yafqidu, mudhari yake yafqidu, anapoteza. Fahamia hapo eh? Faqada thulathi eh? Herufi tatu. Hizi nyingine zilikuwa ni mazidu zimeongezwa. Faqada yafqidu, faqada yafqidu, anapoteza. Ukisema faqadtu nukudi, nimepoteza hela zangu. Faqadtu, pengine faqadtu qalami, nimepoteza kalamu yangu. Faqadtu miftahi, nimepoteza ufunguo wangu. Hakadha. Kwa faqada yafqidu, tare ifqid faqdun au fuqdan. Masdari pia inaweza kaja uzani wa fu'lan, fuqdanu, kupoteza au faqdun. Tayib, kullukum nadhafa. Ma maana nadhafa ya Abdallah? Jamil. Kwa nadhafa amesafisha. Nadhafa amesafisha. Mudhari yake nini? Uzani wa fa'ala huo, si ndio? Uzani wa fa'ala. Haya, fa'ala mudhari yake nini kwanza? Fa'al. Kwa nini tunarudi kwenye uzani? Kwa sababu tunataka tupate kipimo sahihi cha kuweza kuswarifu filu itakayopita mapito kama hayo. Tayari hapo eh? Ikiwa tutaisarifu hii tu, mtu hatojua mashiko yako wapi, itakuwa shida. Lakini ukishajua uzani, kumbe filu ikipita fa'ala, huu ndo uzani mama. Kwa ina maana kama itakuwa nadhafa, utajua itakavyosarifika uzani huu ndivyo ambavyo itasarifika hii filu. Kwa fa'ala mudhari yake nini? Yufailu, si ndio? Kwa wewe sasa, kitu cha msingi kwa filu ambazo zimeongezeka herufi, kamata mizani vizuri kabisa. Fa'ala yufailu, amri yake nini? Fa'il. Masdari yake taf'il. Masdari yake nini? Taf'ilun. Haya, filu kama hizi ni nyingi. Mfano allama, amesomesha. Yuallimu, anasomesha. Allim, somesha. Taalimun, kusomesha. Kwa sababu kuna tofauti ya taallumu, kuna tofauti ya filu taallama na allama na alima. Tafahamiana hapo? Alima amejua, ya'lamu anajua, i'lam jua, ilmun ndo masdari kujua. Lakini taallama amejifunza, na huo ni uzani wa tafaala. Taallama. Kwa unataka kusema labda kujifunza, upate kitu kinachoitwa masdar. Na masdari ni nini? Masdari ni kama kitezi jina, kwa kule kwenye Kiswahili tunaita masdari ni kucheza, kula, kulala, kufanya nini. Sasa haya yote yatakuwa kuna mnyambuliko unaitwa tasrif, ule mnyambuliko ishtiqaq, tunaita mnyambuliko ambao utakana na kitendo, utaalamu fulani ambao utakuwa una, na kila lugha ina taratibu zake za kunyambua maneno. Tushafahamiana hapo eh? Asli ya maneno yanatokana na kitendo kwa kiasi kikubwa zaidi. Tayari hapo eh? Kwa ina maana fa'ala yufa'il, kwa taallama ile amejifunza, ya taallamu anajifunza, taallam jifunze, taallumu kujifunza. Kwa sababu uridu taalluma, nataka kujifunza. Ukisema uridu taalima, ndo hii hapa tafsiri, nataka kufundisha. Kwa vitu vili tofauti kabisa. Tayari hapo eh? Na pia kuna a'lama, uzani wa af'ala. A'lama amejuilisha, yu'limu, a'lim, i'lamu, masdari. Kwa sababu uzani wa af'ala yuf'ilu, af'il, if'alu. Mafhum? Tayib. Kullukum. Kwa hiyo nadhafa amesafisha, yunadhifu anasafisha, nadhif safisha, tandhif kusafisha. Tayib, kullukum hamala. Ma maana hamala? Nini maana fil hamala? Hamala amebeba. Hamala amebeba. Mudhari yake nini?
Yahmilu, hamala yahmilu, yahmiluna al-arsh, yahmilu anabeba. Atimbale chaki ndio hivyo tayari hapo. Hamala yahmilu, anabeba. Amri yake nini? Ihmil, beba. Ihmil. Na ndio maana yule mbebaji anaitwa hamalun, yule mbebaji wa mizigo, pengine kule filminai, bandarini, hamalun, mbebaji wa mizigo eh? Tayib. Kullukum hamlu ndo masdari yake kubeba. Talaba min, kullukum talaba min. Talaba hii ikiungana na filu harfu ya jari min huwa ina maana kuagizishia jambo, kuomba jambo, kuagizishia, kuagiza jambo. Kwa mfano talaba minni, tena kama kanitaka mimi, kwa maana talaba minni samaka, kaniagizia samaki, kaniagizishia samaki. Unataka kusaa kwa Kiarabu talaba, mudhari yake yatlubu, tayari utlub, talabu masdar, kutaka au kuomba. Talabu ndo ombi eh? Talabi kisa kwa Kiarabu ombi langu, talabi ombi langu, tayari hapa eh? Masdar talabi kadha, ombi langu kitu fulani. Talabi ombi langu. An natbakha al-asidata, tupike ugali. Bimaraqi al-ukhtubuti, kwa mchuzi wa pweza. Amil habbar, au mchuzi wa ngisi. Hakadha. Kwa ina maana hapa filu talaba yatlubu, yatlubu anataka au anaagizisha. Kwa ukisema yatlubu minni au talaba minni, ameniagizishia mimi, minni ndo kutoka kwangu, au ndo ameniomba kwa lugha nyingine. Talaba minni as-samaka, kaniagizishia samaki fi suqi, pengine sokoni. Madha talabta li, afwan, samahani, madha talabta li, madha talabta minni, umeniagizishia nini? Talabtu minka, nimekuagizishia wewe kadha wa kadha, kitu fulani, si ndio? Tayib, kullukum kasara. Kasara, ma maana kasara ya jamaa? Jamil. Kasara amevunja, labda kavunja pengine chupa. Kasara mudhari yake yaksiru, anavunja. Yaksiru anavunja. Iksir vunja. Kasrun kuvunja, masdari. Kasara yaksiru anavunja. Iksir vunja. Kasrun fa'lu uzani thulathi, herufi tatu ya fi'lu. Tayib, kullukum sabaha. Ma maana sabaha? Sabaha ameogelea kama baharini au kwenye ziwa au kwenye nahar, mto, tayari hapo ndo sabaha. Sabaha ameogelea, mudhari yake yasbahu anaogelea. Yasbahu anaogelea. Amri yake isbah, ogelea. Isbah fil bahri, ogelea baharini. Au isbah fi hauli lma, ogelea kwenye bwawa la maji. Isbah sabhun, kuogelea. Sabhun maana yake nini? Kuogelea. Au ina masdari mbili, sibaha, sibahatun. Tulipita juzi katika kazi za watu, tulilikuta neno sibahatun. Kuna siyahatu tali na sibaha, masdari ya sabaha. Yasbahu anaogelea, isbah ogelea, sabhun kuogelea. Hata kule kwenye Qur'ani wasabihati sabha, ile sabha masdari au sibaha. Tayib, kullukum haswala. Haswala kimepatikana kitu, kimetokezea, inategemea. Haswala yahswilu au yahsulu, ina mudhari mbili. Haswala yahsulu au yahswilu pia inatumika, amepata au kimetokezea kitu. Mfano haswala wa madalla, masdari yake husul, wa madalla ala husuli amali, ni ile mfano filu mali, huwa madalla ni ile ambayo inafahamisha ala husuli amali, juu ya kupatikana kwa tukio au kutokezea kwa tukio, pengine fi zamani alkhas, fi zamani almadi, katika muda uliopita labda. Tayib, kullukum arada. Arada ametaka au amependa. Mara nyingine arada, idha arada Allah Arada ametaka, babu kutaka. Mfano nataka kwenda sokoni, nataka kufanya kadha. Arada mudhari yake nini? Yuridu, si ndio? Yuridu. Wama Allahu yuridu dhulman lil alamin. Taarifa aya hivyo kwenye Qur'an. Yuridu amri yake nini? Kwa mfano aqama yuqimu, maana uzani wao arada aqama, amesimamisha swala, amefanya makazi, yuqimu, yuridu, aqim. Kwa hiyo amri yake arid, taka. Tafahamiana hapo eh? Masdari yake kwa mfano aqama yuqimu iqamatun, kwa ina maana iradatun. Tushafahamiana? Irada, matashi au kutaka, inategemea. Tayib, kullukum kana, kana amekuwa kama ilivyo kana, mudhari wake nini? Yakunu, kinakuwa kitu. Kun fi'lu amri kuwa eh? Kama kauli ya Mungu iliyotumika kwenye suratu Yasin, kun fayakun. Tayib, kwa hiyo kana yakunu kun. Ukisema kuntu, nilikuwa mimi, kwa fi'lu madhi. Mfano kuntu fi suq, aina kunta, ulikuwepo wapi? Kuntu fi suq. Kuntu fil minai, nilikuwepo bandarini. Kuntu fil matar, nilikuwepo uwanja wa ndege. Hakadha. Tayib, kullukum ikhtafa. Ma maana ikhtafa? Amejificha, si ndio? Ikhtafa, kimejificha kitu. Yakhtafi, kinajificha kitu. Ikhtifaun, kujificha. Tunafahamia na masdar, na ndio maana wanazuoni wako walioeleza kuna kitu kinaitwa ayatu ikhtifai min al-a'da, aya za kujificha kutokana na maadui tare, ikiwemo ile waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Zipo aya za ikhtifau min al-a'da, kujificha na maadui kwamba hawakuoni kabisa kabisa. Tayari hapo eh? Na zipo aya ile la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir, na idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Tayeb, ikhtafa, amejificha. Yakhtafi, kinajificha kama ni kitu. Ikhtifaun, kujificha. Tayib, kullukum saa. Saa ameharakia sehemu, amekimbilia. Mfano yasauna fil ardi fasada. Saa yas'a, filu hii na ila hii filu miongoni mwa harfu za ila tatu, alifu hii hapa, alifu maksura. Kwa saa yas'a, anaharakia. Is'a harakia, sa'yun kuharakia. Tayib. Wa fi khitami hadha ad-dars, mwisho wa darsa hii, la yasauni illa an ashkurakum ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabi'ina walmustami'ina lihadhihi alqanati. Kwa mwisho kabisa tunakushukuruni na tunashukuru wafuatiliaji na wasikilizaji wote lihadhihi alqanati, wa channel hii, aina makanu fil alami, popote walipokuwa ulimwenguni. Mutamannina lahum, tukiwatakia wao, walakum, na nyinyi, hayatan saida wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli marad wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan, wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi ad-dars al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.